Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu, kipindi ambacho kinaeleza fursa nyingi za ajira zilizopo katika sekta ya kilimo. Wiki hii tumepiga hodi shambani kwa Mzee Mohamed Athumani Bwela. Mzee Bwela ni mkulima wa zao la korosho wilayani Liwale katika kijiji cha Likongowele. Alianza kazi ya ukulima zao la korosho zaidi ya miaka 20 iliyopita. Hadi sasa anamiliki shamba la zaidi ya heka 176. Mzee Bwela ni mkulima mkubwa kitaifa na alipata mafunzo ya mwezi mmoja mwaka 1994 katika kituo cha uzalishaji mbegu bora cha Naliendele, tawi la Nyangao. Mafunzo hayo alijigharamia mwenyewe. Baada ya mafunzo hayo, mwaka huo huo aliteuliwa awe mmoja wa wazalishaji mbegu bora za korosho wilayani Liwale. Na kazi hiyo aliifanya kwa miaka miwili, yaani mwaka 1994 na mwaka 1995. Mwaka wa kwanza alizalisha miche 2000 na mwaka wa pili alizalisha miche 2700. Mtazamaji, Mzee Bwela anatuambia heka moja inapandwa mikorosho 25 na umbali ya kati ya shimo hadi shimo ni mita 12 na mstari hadi mstari pia ni mita 12. Ili uweze kuzingatia vipimo vizuri, lazima shamba lako lipimwe kwa vipimo vinavyokubalika.
Ukisha maliza kupima, inakuja utaalamu sasa wa kupima, wa kuchimba mashimo. Shimo la mkorosho ili liwe mkorosho utoe mbegu bora, ni lazima ufuate haya nitakayokueleza mtaalamu. Upana wa ile shimo ulio futi 2, hebu nipe kipimo kile kidogo hapo. Yaani iwe futi 2 kwa 2 na dipping kina cha ile shimo iwe futi 2. Na ukishatimiza hivi vipimo futi 2, ni bora zaidi kama wewe ni mwenyewe mwenye shamba uwe na ukaguzi wa kukagua yale mashimo. Usipende kuamini vibarua, lazima uwe na mkaguzi mwenyewe. Zile futi 2 square iwe inakubali na dipping iwe inakubali. Hapo hatua ya pili ya kwanza kabisa namna kutumia ardhi tumemaliza. Sasa inafikia wakati sasa yale mashimo unataka uyatumie. Unapochimba lile shimo unakuwa na size mbili. Tabaka la juu kiasi cha futi 1.5 au futi 2 au futi 1, udongo wake unaweka mkono wa kushoto. Tabaka la chini ambao udongo wake hauna mboji mwekundu unaweka mkono wa kulia. Hii ina maana kwamba huu udongo ulioweka upande wa kushoto bado unahitajika kurudi shimoni. Lakini utarudi vipi? Utapata maelezo namna kurudisha ule udongo. Huu udongo ulioweka upande wa kushoto ambao ni ule, ukiangalia ule ni pale, ukiangalia rangi ya udongo ule na huu hapa unatofautiana. Ule una mboji, huu hauna mboji. Sasa ule wenye mboji unapoamua kurudisha, urudishe kwa masharti. Kama utatumia samadi ya mboji ya samadi, natakiwa ulete pale kilo 20 au 25, unachanganya na huu hapa. Ukisha uchanganya ndipo unarudisha shimoni. Sasa shimo hili liko tayari hilo kupokea mbegu. Sasa Zoezi hili la kufukia mbolea kwenye shimo ni vyema zaidi likafanyika kabla ya mvua kunyesha, kwa sababu mboji uliochanganya yule na udongo ikiingia shimoni, raha yake wawe na mazoeano yasiyopungua siku 60. Unapopeleka mbegu pale haiwezi kuathirika kwa namna yote ile, na mbegu utakayotoa pale utatoa mbegu bora. Lakini vile vile namna sasa upandaji pale miche pale, lazima upeleke miche ya mashindano na iwekee muda wa mashindano. Pale shimoni utapeleka mbegu tatu, ili utapokuja kufanya sensa ya mashindano umpate mbora zaidi ambaye atawashinda hawa wawili. Huruhusiwi kupanda mbegu moja kwa sababu umeshatoa neno la mashindano, na huruhusiwi kupanda mbegu mbili kwa sababu mashindano yake yatakuwa dhaifu sana. Lakini ukipanda mbegu tatu mashindano yake yatakuwa yana nguvu sana, kwa sababu yule wa tatu, ukisema kwamba huyu ni bora, anakuwa bora chini ya wawili, basi atakuwa bora chini ya hata mbegu 1000. Na zile mbegu pale unapanda tatu, toka mbegu hadi mbegu unaweka sentimita 8 pale shimoni pale. Baada ya umeshafukia unaweka sentimita 8 ili hawa wapate nafasi ya kupata hewa ya kushindana. Hapo inakuwa wewe umeshakamilisha unani wako hapa. Sasa inakuja kitu kingine sasa. Miche hii ya mikorosho mara nyingi sana wakulima ambao hawakupitia njia niliyopitia mimi wana let down, wanasema kwa miche hii ya Naliendele haikui, au vingine hivi inapenda kutambaa kama karanga. Hiyo sio miche, isipokuwa wewe mwenyewe huna elimu ya kuihudumia hiyo miche. Miche hii inapofikia mwaka mmoja ndipo unapopita kufanya sorting ya yale mashindano. Ukisha isoti unaacha kila shimo mche mmoja. Ile miche mingine unaing'oa pale haina thamani tena, hata kama itakupendeza kwa macho, huruhusiwi kwenda kupandikiza pahala. Hiyo imekwisha, thamani yake imekwisha.
Baada ya mwaka mmoja, mche wako utakuwa na urefu wa futi 2. Kazi kubwa inayofuata ni ya kukatia matawi, yaani pruning, kwa kutumia panga kali ama msumeno. Inaanza hapo mfululizo kwa muda wa miaka 3. Tukumbuke, mche wetu baada ya kuotesha tunasubiri kwa mwaka mmoja ili ufikishe futi 2, na tunaanza kukatia matawi kwa miaka 3 mfululizo. Mkorosho ukifikisha miaka 4 utakuwa na urefu wa futi 7. Ama kwa kipimo walichozoea wakulima wengi vijijini, mkorosho huo utakuwa umekuzidi urefu kidogo. Hapo utatakiwa kuacha kukatia matawi, sababu matawi yaliyobaki yatakwenda juu na hapo chini utapata nafasi ya kupita na kufanya usafi wa shamba lako bila kukwepa matawi.
Huu mkorosho utapofikia miaka 2, sitatoa tawi mitatu imetoa, lakini utaendelea kuzaa, utataka uzae huu. Lakini wewe uruhusiwi, kama wewe ni mkulima bora, uruhusiwi mkorosho huu kuruhusu utoe alao kilo moja, alao punje moja. Unalazimika maua yote yatakayotoka kwa mwaka wa pili mpaka wa tatu utoe. Unatoa, yatatoka maua mazuri na mabibu kama yatatoka mazuri, Ya kukupendeza, lakini unalazimika uyatoe. Kama utaacha, basi nguvu ya hawa ni kubwa mno kuliko nguvu ya mche huu. Kwa hivyo hii itadumaa, haitakwenda vizuri katika kukua kwake. Uachie katika mwaka wa tatu. Utapoachia katika mwaka wa tatu, mkorosho huu utaanza kukupa wewe kilo 3 mpaka kilo 5 kama umeboresha kizembe uzembe. Lakini kama hasa uko makini kwa kuboresha mkorosho huu, utaanza kukutolea kilo 5 katika mwaka wa tatu mpaka kilo 8. Na hapo tulipo tunao mkorosho kama huo huko pale tuliposimamisha gari, una miaka 3. Mwaka huu nimetoa kilo 8. Mama, lakini hii inatokana na kufuatilia kwake. Sasa wakulima wenzangu wakiona huu mkwe una miaka 2 au miaka miwili na nusu na umezaa, wanasema nikizikongoa hizi korosho nimepunguza pato. Kumbe sivyo. Kitu kingine, sharti la shamba la korosho halitofautiani ni kabisa kabisa na utunzaji wa shamba la kahawa. Shamba la korosho halitaki mwingiano wa miti mingi. Kama ni korosho iwe korosho tu. Kinachoruhusika mle ni mazao ya nafaka, mihogo, mahindi, jamii ya kunde. Lakini kuchanganya miti, miembe, michungwa humo haipendi, kwa sababu mzizi wa mkorosho haupendi kugusana na mzizi pori. Na ndio kwa maana lile shimo tunalipanua futi 2 kwa 2 ili kwa muda wa miaka 3 mzizi pori hauna ruksa kuingia pale. Mwaka wa 4 hata kama utaingia mzizi pori, wakati ile ule ameshajenga mizizi yake imara. Na kwa taarifa mtangazaji, nataka nikuambia mzizi pori na mzizi wa mkorosho, mzizi wa mkorosho una nguvu zaidi kufukuza mzizi pori. Haya, sasa nije nikueleze mheshimiwa mtangazaji, tunapopotoka wakulima, ukikuta mikorosho kama hii hapa, hii hapa, hii hapa ya kienyeji, lakini ipo katika operation ya ondoa. Mimi sitaki hii. Mimi nataka mikorosho bora. Hii hapa. Sasa mtaalamu pale aliniuliza, alimkuta mkorosho umechunwa pale. Akaniambia kwa nini umechuna? Ile ni njia mojawapo ya kuondoa mikorosho bora, mikorosho ya kizamani. Huko mbele huko utakuta mikorosho, hakuna mkorosho wa kizamani hata mmoja. Na hii shamba hili ukifika mwakani hukuti mkorosho huu. Hii mikorosho inawaumiza sana wakulima. Kaniti kama hii wakati wa kuweka maua linakupa tamaa kwamba hii inaweza kutoa gunia moja au zaidi. Lakini asili ya mikorosho ya kienyeji ina usumbufu sana. Hapo umepata sana, utapata kilo 7 mpaka 12 tu, wastani wake mkorosho wa kienyeji. Sasa mkorosho hii ya kisasa ikishafikia miaka 5 mpaka miaka 12, wastani wake ni kilo 40. Sasa angalia kilo 40 kwa kilo 7. Uko wapi? Isitoshe sasa twende kwetu katika huduma. Hii mikorosho ni ya muda mfupi. Kuanzia kuweka maua yake mpaka wewe kukufikia kuokota korosho ni siku 90 au siku 118. Yaani wastani miezi 3. Hii mikorosho ya kienyeji ina miezi 6 mpaka 7. Maua yake yanaanza mwezi wa 7, kuona we korosho ndani mwezi wa 10. Wakati huo huo wewe umehudumia huo mkorosho mara 5 puliza yake. Lakini hii mimi hapa kilema nimebana na puliza mara 2. Ukamilifu wake ni mara 3 basi.
Hivyo utaangalia kwamba mikorosho bora hii matumizi yake ya kutumia madawa ni iko chini sana, lakini hii mikorosho ya kienyeji iko juu sana, inameza pato lako zaidi ya mara kwa asilimia 120. Sasa utakuta wakulima wengi wana mashamba makubwa, lakini hali zao bado zile zile, lakini hawaelewi kwamba anaumia wapi.
Mtazamaji, baada ya kupata elimu ya kutosha kutoka kwa Mzee Bwela, tukaona tuende katika kijiji cha Makojiganga kujifunza zaidi njia bora ya kuotesha miche bora ya mikorosho. Tumefika mtaa wa Kilikwike katika kikundi cha wazalishaji miche bora ya korosho. Hiki ni moja ya vikundi vichache vilivyopo wilayani Liwale. Saidi Ali Kupuja ni mzalishaji wa miche bora ya korosho. Mwaka jana walizalisha miche 15,000 na kikundi kilifanya kazi nzuri. Na mwaka huu idara ya kilimo iliwapa kazi tena ya kuzalisha miche 50,000.
Na msimu huu tumepata ongezeko la miche, tumepata miche 50,000 kati ya miche 100,000 ambayo imetengwa kuzalishwa katika wilaya ya Liwale. Na vikundi vya uzalishaji vipo vitatu, lakini kikundi chetu ndio kimechaguliwa na kupendelewa kupata idadi kubwa ya miche ya uzalishaji. Kazi ambayo sisi tunaifanya, eneo la kwanza ni kuleta udongo, na tukishaleta udongo, ule udongo huwa tunachanganyisha na samadi. Tukishachanganyisha na samadi, tunajaza kwenye kiriba cha namna hii. Kikishapatikana kiriba cha namna hii, kinachofuatia hapa ni kuweka mbegu ambayo sasa huwa tunaiweka chini kwanza, chini ya ardhi kwa muda wa siku 8 mpaka 10. Ikishaanza kuchipua sasa ndio huwa tunatoa ile mbegu na kuweka kwenye kiriba cha namna hii. Kiriba hii, mbegu hii ndio huwa tunaweka juu ya udongo. Tukishaweka hapa, kazi inayofuatia hapa ni kumwagilia maji. Baada ya wiki moja, hii hapa huwa tayari imeshatoka kwenye gamba na kuanza kutoa matawi. Na baada ya wiki ya pili tayari huwa kunakuwa na majani, ambayo haya yanayoonekana. Na kwa hali hii hapa huwa tunaendelea kumwagilia maji, na kiriba hiki kinaweza kikakaa zaidi ya wiki 6 mpaka 8 hadi kumfikia mkulima na kuanza kupanda.
Kuna aina mbili ya miche ya mikorosho. Kuna ile ya kupanda moja kwa moja shambani na miche ya kubebesha. Yaani, unachagua mkorosho bora unaozaa vizuri miongoni mwa mikorosho yako na kuubebesha kwenye mche wako. Antoni Gaspar ni mratibu wa zao la korosho wilaya Liwale. Anaeleza zaidi utaalamu huo pamoja na njia bora ya kuboresha au kubadili mikorosho iliyozeeka.
Miche iliyobebeshwa inakuwa na sifa tofauti na miche ambayo imepandwa moja kwa moja. Miche iliyobebeshwa ni miche ambayo kitaalamu unachagua mkorosho ambao una sifa. Shambani unaweza kukuta kuna mkorosho ambao unajua unazaa vizuri zaidi, una sifa, una korosho kubwa kubwa na unazaa sana. Basi kwa sababu ya sifa hiyo, ili uipate sasa uweze kuwa na shamba lenye miti inayofanana na mikorosho ile, basi unalazimika kuwa na miche kama hii, halafu unaenda unachukua kikonyo pale kwenye ule mti ulioona una sifa, unakuja kitaalamu unaubebesha kwenye mche huu, kwa maana ya kwamba utakata sehemu hii ambayo Ni ya katikati hapa, alafu unachukua kile kikoni unajua kukiweka juu yake, unafunga kwa karatasi maalum, alafu kile kidonda kitapona. Kwa hiyo utabaki ni mche wenye sifa kama ule ambao umeuchagua, true to type. Kwa hiyo kutokea hapo utakuwa na shamba lako lenye miti inayozaa yenye sifa sawa na ile ambayo umechagua. Kwa hiyo kwa njia hii ni njia mojawapo inayotumika katika kuboresha kilimo cha zao la korosho, kwa maana kuongeza uzalishaji. Kuna namna ya kuboresha pia miti yako shambani ikazaa sawa sawa na mti ambao umeona una sifa. Kwa maana kwamba ule mti wa zamani unauchukua unaukata kwenye ulalo wa degree 30. Maanake ili angalau ili mvua ikinyesha pasiwe na kutuama maji. Utaacha lile shina, baadaye litatoa matawi pembeni, unachagua matawi manne kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kwenye yale machipukizi yanayoota. Sasa yale machipukizi unakuja unayabebesha vile vile kama mche. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa utakuja kuteua machipukizi mawili ama yote manne yakabaki kama kuwa mti mpya. Kwa hiyo kutoka ule mti umekuwa zamani, basi utakuwa ni mti mpya unaozaa sawa sawa na ule ambao umeuchagua. Kwa hiyo namna pia ya kuboresha mashamba ya zamani unalifufua. Vile vile kuna namna ya kutunza hii miche shambani. Ukishapanda miche yako shambani unatakiwa utelekeze. Unahakikisha shamba lile unalihudumia kila msimu, unakinga wadudu na magonjwa, na unahakikisha usiruhusu vitawi vyovyote vya pembeni kuota mpaka ifikie urefu wa mita 1. Ndio unaacha unaanza kutoa matawi. Hii ni kwa sababu ya kujengea mkorosho umbile. Mkorosho unatakiwa uwe na umbile la mwavuli. Huo ndio mkorosho wenye sifa, mti mzuri wa mkorosho ambao unazaa vizuri, ambayo ni rahisi kupuliza dawa na ikafikia kila sehemu. Kwa hiyo mkorosho unatakiwa ukishapanda shambani, mche wako usiutelekeze, uendelee kutunza mpaka utakapoanza kukupa mavuno baada ya miaka 4 5.
Mtazamaji, naamini utakuwa umeelimika vya kutosha kuhusu njia bora ya kuotesha miche mipya ya korosho. Wakulima wa korosho ni wanachama wa chama cha msingi ambacho ndicho kinasimamia mauzo ya korosho. Tumeona katika vipindi vilivyopita shughuli za chama cha msingi Umoja Liwale. Nikukumbushe baadhi ya shughuli za chama cha msingi Umoja Liwale ni kukusanya korosho kutoka kwa mkulima ambaye ni mwanachama, kuzichambua, kuendesha minada ya korosho na hatimaye kumlipa mkulima pesa za mauzo ya korosho zake. Mtazamaji, Severin Mganga ni afisa ushirika katika halmashauri ya wilaya Liwale. Kazi zake ni kusimamia uendeshaji wa vyama vya ushirika, kusimamia chaguzi za viongozi wa vyama vya ushirika, kukagua na kuchukua hatua kama kuna ukiukwaji wa uendeshaji. Kwa maneno mengine, huyu ndio mlezi wa vyama vya ushirika katika wilaya.
Tunafuatilia sana haya masuala hasa wakati wa ununuzi wa korosho. Wakati wa ununuzi wa korosho, tukianzia na hizi bodi za vyama vya ushirika zinawajibika kusimamia ununuzi wa swala zima la korosho, ununuzi wa korosho. Na moja ya kazi zao kwenye bodi za vyama vya ushirika, kwa maana ya kusimamia ununuzi wa vyama vya ushirika, ni kusimamia madaraja ya korosho. Kwa maana kila mzigo unaokuja hapo hakikishe kwamba mzigo ule ni mzuri, haukuchanganywa na mawe, na kwa maana hiyo umechambuliwa kulingana na korosho ambazo zinatakiwa, daraja la kwanza na la pili. Hili swala tunalihimiza sana ili tupata korosho nzuri, na tukishapata korosho nzuri ndio tunapata na bei nzuri. Tukumbuke kwamba korosho chafu zikiwa korosho chafu hata wanunuzi wenyewe hawatakuwa tayari kuzinunua. Kwa hiyo tunalisimamia sana na kuwahimiza hao watu bodi za vyama vya ushirika shughuli hii kuisimamia ipasavyo.
Lakini tukienda upande wa watendaji vile vile ni kule kuweka kumbukumbu, kwa maana kuweka kumbukumbu, kuandika vitabu. Kuandika vitabu ili kuweza kuwa na kumbukumbu za mazao yaliyokusanywa, halafu licha ya mazao yaliyokusanywa, mauzo na vitu vingine muhimu ambavyo vinaendana na zao la korosho. Kwa sababu bila kufanya hivyo, bila kuweka kumbukumbu kwa hao watendaji wetu, mwisho wa siku utastukia chama cha ushirika kimenunua mazao, lakini hakuna kumbukumbu yoyote ambayo imeandikwa. Kwa hiyo jukumu langu zaidi kwa upande wa watendaji, ninawahimiza na mara nyingi ninawafundisha namna ya kuandika hivi vitabu ili kuweka kumbukumbu, na ambazo kumbukumbu hizo mwisho wa siku watasomewa hao wanachama, nini kilichokusanywa, kilichouzwa, wanachama wameuza wamelipwa kiasi gani. Lakini vile vile tukienda upande mwingine, tukiachana na wakulima, kuna ile tunasema ushuru uliopatikana, matumizi yake yametumika kwa utaratibu upi? Kwa sababu katika vyama vyetu vya ushirika tuna taratibu ambazo zipo za kuweka makisio na kuweka matumizi yatakayotumika kwenye msimu husika. Na kwa hali hiyo basi, wanachama mwisho wa siku msimu ukishafungwa ni lazima wasomewe taarifa ya mapato na matumizi ya chama chao ili wajue chama chao kinaendeshwa vipi, kujua hali status ilivyo. Na kabla hii mikutano mara nyingi tunafanya ukaguzi ili hesabu zinazosomwa huko zisiwe za ubabaishaji, ziwe ni hesabu zile ambazo ni za uhakika zaidi, isije ukasomewa hesabu ambazo wanachama wanasomewa hesabu za udanganyifu. Kwa hiyo hilo ndio swala zaidi ambalo tunalisimamia na ambalo mimi kama afisa ushirika lazima nilitilie maanani.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa mfululizo wa vipindi vya ukulima wa zao la korosho wilayani Liwale, na kualika wiki ijayo muda na wakati kama huu.